Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni wakati mwingine, ni siku nyingine, ni siku ambayo wanakwenda kuwashangaza wale ambao walikuwa wanaamini kwamba eti kwamba Yanga imefika kikomo kwenda kwenye hatua ya makundi. Kocha Nasreddine Nabi di Profesa amekuja na mfumo wa 4-2-1-2. Ni moja ya mfumo ambao umekuwa ni kipenzi cha kwa upande wake, lakini pia amekuwa anaamini kwamba ni lazima awaondoe moja kwa moja Al Hilal. Ni hapo baadaye majira ya saa 3 kamili, na hiki ndicho kikosi kwa upande wa Yanga hapo baadaye. Golini Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye amekuwa hana mambo mengi. Mchezo uliopita tuliweza kuona namna ambavyo alitoa msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia kutokana na namna ambavyo alikuwa akicheza kwenye kila shambulio ambalo Al Hilal walikuwa wanalifanya. Na leo pia ni siku yake nyingine ya kuwathibitishia pia wana Yanga kwamba yeye sio golikipa wa kawaida, ni golikipa wa kimataifa. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Juma Shaban. Juma Shabani tunafahamu ubora wake na umahiri wake. Akiwa yupo kwenye ubora, basi wana Yanga watapata msaada wake mkubwa, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye michezo yote. Kwa hiyo moja kwa moja atasimama eneo hilo la beki ya kulia. Wakati huo pia hii leo kushoto kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi di Profesa amefanya mabadiliko ya kumweka Joso Marisa baada ya Kibwana Shomari ambaye alianza kwenye mchezo uliopita. Joso Marisa tunafahamu pia ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Nabi amempa nafasi pia ya kuweza kuwathibitishia wana Yanga kwamba yeye ni beki wa aina gani. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa, ni moja ya mchezaji ambaye yupo na uimara. Kwa hiyo moja kwa moja anamepata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia moja kwa moja yupo kwenye eneo la ulinzi. Nahodha kwenye mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, lakini kwenye mchezo wa hii leo huko ugenini moja kwa moja Bakari Nondo anapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Na kwenye eneo la ulinzi mambo yatakuwa namna hiyo. Wakati huo pia kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala mengi yamesemwa kwamba acheze kwenye eneo la kiungo. Kocha Nabi kama amewasikia hivi, na moja kwa moja amempa nafasi Yannick Bangala kwenye eneo la kiungo cha katikati, yani kiungo mkabaji. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu Dokta ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo pia kiungo cha juu Faisal Salum Toto Feitoto moja kwa moja atakuwa anacheza nafasi hiyo. Tunafahamu pia ubora wa Feitoto, namna ambavyo anacheza, namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo. Wakati huo eneo la winga ya kulia Bernard Morrison tumekuwa tunazoea kumuona kwenye winga ya kushoto, lakini upande wa kocha Nabi amefanya mabadiliko madogo. Bernard Morrison atakuwa anatokea kulia, lakini pia kuna wakati atakuwa anatokea kushoto, hasa pia kutokana na mfumo ambao amekuja nao, huku Stephane Aziz Ki akiwa anacheza katikati pamoja na winga ya pembeni. Huo ni mfumo namna ambavyo amekuwa akiutumia kwamba Aziz Ki kuna muda atakuwa anatokea katikati, Yanga pale ambapo inakuwa inashambuliwa, basi Aziz Ki atakuwa anakaa katikati ili kusubiri mpira ambao utakuwa ni counter attack. Hii ni kutokana na mfumo namna ambavyo amekuja nao kocha Nabi. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji Fiston Kalala Mayele kama kawaida yupo kwenye eneo hilo, na pia fahamu amemwahidi pia kocha wa Al Hilal Florent Ibenge kwamba atafunga tena. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele kwamba amemwambia kocha huyo kwamba atafunga tena. Kwa hiyo kikosi ndio hicho kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Al Hilal. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza baada ya kuona kikosi kipo namna hiyo? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.